Siwajui majina. Ninachojua tu kuna jamaa anapiga visigino.
Ndio huyo.
Nafikiri ndo amefunga leo.
Eh.
Yes, alafu kuna yule mwenetu yule ambaye amefanya mpaka shanga zinapanda bei. Yes, anaitwa nani yule?
We.
Sasa mbona Baraka Mpenja kwa nini hawatafutie KA mpaka sasa hivi? Kwa sababu sisi wengine hatuwezi. Yaani mimi mtu asinilazimishe nianze kuongea jina la Kiingereza wakati hajanipeleka shule. Sijui unanielewa. Tutafutiwe KA bwana
Au we.
Libasi?
Libasse.
Basi.
Ah, manake nikikumbuka baada ya kusema basi niseme libasi. Manake ni likubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji utulivu zaidi kwenye kikosi chetu. Wanasimba wa relax, watulie. Mwaka huu haukuwa mwaka mzuri kwetu. Kwa kweli tumepitia mengi. Huu ndio mwaka ambao tumefanya vibaya zaidi katika mashindano ya kabingwa. Lakini all in all tumeondoka na vipointi vyetu vitano. Tumelinda heshima ya nchi na wao kesho hawaendi popote. Ya Rabbi. Yaani hata waongeze pointi moja. Ila naomba miungu na mababu kama wananisikia. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako. Wale chuo wanaitwaje chura wa kijani aka utopolo wachoma sindano, kesho liwakute janga lolote lolote lile, ili taifa liwe kwenye level yake.
Bwana K, tuzungumze kitu kimoja.
Jamani, nini? Nyie ni waha eh?
Performance ya Simba umeitazama pasina shaka.
Wamechanganyika.
Pengine tarehe 1 si mbali, zimesalia karibia hapa tarehe siku kadhaa hapa. Mnatamani kukutana nao au bado timu yenu bado inazidi kujengeka kile inapoitwa leo?
Hivi mimi ndo nilisema kwamba tucheze tarehe 28. Sasa naomba tunitengue kauli. Waje hiyo tarehe 1.
Na kwenye peji yao K leo wameposti wakaandika ile waliwafunga 5-1, wakasema wamemiss mai wao.
Mbona sisi huo ni ushamba? Sababu sisi tuliwafunga 5 bila. Mbona tuposti posti? Umenielewa? Kwa hiyo naomba tu kuna namna, kuna vitu havijakaa sawa. Wale mabwana tukutane naye tu tarehe 1.
Wana ushamba na magoli 5.
Tarehe 28 nimecancel order.
Sio tarehe 28 tena.
Wewe hujawahi kubolt uka cancel? Hujawahi kuagiza order uka cancel?
Kuna kitu umeona cha hatari?
Una bolti una
Kuna vitu vidogo vidogo havijakaa sawa. Kwa hiyo mabwana
Ni kama unawahofia, ni kama unawahofia sana Yanga.
Kwa mbali. Sio sana. Kwa mbali. Yes, tunahitaji sema hii mechi leo tulikuwa tunashinda hata goli 3. Nyinyi mlikuwa mnaonaje?
Ndio hivyo hivyo, wala hujakosea.
Kipindi cha kwanza yani aise, nachukia mimi.
Umewakosaje sisi?
Ila hawa mabwana ambao tunacheza nao tarehe 1, tarehe 28 nimecancel order. Hawa mabwana tu waambieni waje tu tarehe 1. Na kama inawezekana tuongezee siku kidogo, hata tucheze tarehe 3, tarehe 4, itakuwa vizuri zaidi.
Bado hujajiona kama mna uwezo.
bado mnasogeza siku.
Kumfunga tu. Mbona tunamfunga? Sema sitaki tu kumaliza maneno. Kuna ile inaitwa FU moment letter. Sasa nisimalize maneno. Wale mabwana waje tarehe 1 kama ratiba ilivyopangwa. Yeah.
Bwana
Mmekuwa wateja wao kwa muda mrefu sana.
Wateja wa vipi tu hiyo kauli?
Mmekuwa mkifungwa mara nyingi sana, mara 6 mfululizo. Hiyo ndio sababu ya nini ya wewe kuhofia na kuomba wasogeze sogeze tarehe.
Akina Ula muda wale hawajaona.
Sasa yule mkaka wa visigino alikuwa hayupo, Luamba alikuwa hayupo, yule mkaka aneva nini
Sasa ndio huyo ashamtaja muda.
Libasse.
ndo leo
Basi.
Libasse Gueye.
nani amefunga?
Leo anaitwa Eura.
Anicet
Nyie wenyewe mnachanganyikiwa.
Anaitwa Anset.
Mimi ni nani? Arusetu?
Aniset.
Oura.
Hebu tafute waandishi wa habari nyinyi ni sikilizeni, nyinyi ni mabingwa wa kutafuta AKA.
Achana na hilo la mbele, sema tu Aniset.
Hamjapata AKA yoyote ya kuwapa mabwana.
Shida majina yao yanakaa
Sasa
Yaani sisi tuka
sana.
hiyo kazi tunamfikishia semaji.
aidha semaji au bwana Mpenja yule ndo anapitoaga sana AKA. Bwana mimi haya majina siyajui. Ninachojua tu ni bwana Visigino na bwana Mikanda.
Ya kiunoni au nini?
K bwana, jana kulikuwa kuna gumzo kati ya Hans Rafael pamoja na Ahmed Ally. Tugusie hapa kidogo kwa namna ambavyo wewe unavyotazama huu kakasi ambao unaendelea kuhusiana na Elie Mpanzu, roho yake iko ndani ya Young Africans lakini anachezea ndani ya Simba.
Kwani semaji hajajibu hilo? Sikajibu. Sasa mimi sitaki kuingilia vita za watu. Na yule bwana Hansi, anaitwa Hansi nani? Sasa mimi sijai kumzungumzia huyo mbaba. Ni mbaba au nani? Ni wa kike au wa kiume? Nikajua ni mabibi na mabwana kama mimi hapa.